Walichokifanya wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya wasichana Ndwika wilayani Masasi ni kitu cha kuigwa, ni mfano tosha na ni maana halisi ya nini maana ya mzazi. Wazazi wa wanafunzi hao wamechanga pesa ambayo imewezesha kununua jenereta kubwa yenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 5,300,000, lakini bado wanaendelea na mchango wa kuweza kununua solar power ambayo itawezesha kuwasha umeme masaa 24 shuleni hapo ili kuwafanya watoto wao wakae katika mwanga na kujihusisha na masomo na sio kuhangaika kutafuta kandili ama kurunzi kuweza kuwasha na kupata mwanga. Wanafunzi, wazazi, viongozi wameyasema mengi ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Kwa niaba ya wazazi wote, Mzee Atibu Simba amemkabidhi mkuu wa wilaya Masasi Lauteri John Kanoni jenereta hiyo ili aweze kuwakabidhi wanafunzi hao na kuwasha kama ishara ya nuru ama mwanga, wanafunzi wasome katika mazingira salama.
Jukumu mlionipa la kuwakilisha katika kukabidhi jenereta limekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Masasi kashalikabidhi jenereta. Kwa hiyo sasa jukumu lililobakia ni kuendelea na mchango kwa ajili ya kukamilisha zoezi la kununua sola, taa za sola za kuweza kufunga katika maeneo ya shule. Sola hizo zinatakiwa 30. Kwa hiyo tunawaomba muendeleze michango ili tukamilishe azima yetu.
Tunao furaha kubwa kuwashukuru wazazi pamoja na walimu kwa mchango wao mkubwa kwa kuweza kutuwezesha kupata jenereta ambayo inatusaidia kutumika wakati wa usiku ambapo tunakuwa na tatizo la umeme, na pia hata wakati wa asubuhi tunapoenda darasani huwa inatusaidia, tunaweza kusoma kwa furaha na amani. Pia tunawaombea wote waweze kuwa na maisha mema yenye furaha. Pia mkuu wa wilaya tunamshukuru, tunaomba aweze kuwa karibu pamoja na shule yetu kwa maendeleo mazuri na maboresho mazuri katika shule hii. Before generator kuja tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunatumia tochi zetu binafsi ambazo muda mwingine zinakata katikati ya vipindi, na pia inasababisha baadhi ya wanafunzi kupata matatizo ya macho. Wengine kwa asilimia kubwa wasichana wanakuwa wanavaa miwani na sio fashion. Ya, imetusaidia kwa sasa hivi tunasoma kwa raha na tunaona tunasoma kwa furaha yani, na tunawaahidi walimu wetu kupata division 1.
Siongei mengi sana kwa sababu mkutano huu ni wa mkuu wa wilaya ya Masasi. Mimi nimepewa kuongea kidogo ili kutoa salamu za halmashauri, salamu zetu. Tunawashukuru wazazi, wanafunzi pamoja na walimu kwa kufikia hatima hii ya kupata jenereta ili kwenda kuwakomboa watoto wetu wa kike ili wafanye vizuri kwenye mtihani ujao. Form 6 mpo? Mimi kama mama yenu nawatakieni masomo mema, kazeni buti, nitaangalia matokeo yenu. Je, baada ya kupatikana hii jenereta mmefaulu? Ili baada ya kupatikana hii jenereta mnafanya vizuri zaidi? Kama mnafanya vizuri zaidi, basi iwe zaidi na zaidi sana, ili kuwapa imani wazazi wetu ambao wametoka mbali, wameacha kazi zao, wamefanya kazi nzito ya kutafuta jenereta ili liweze kuwasaidia wanafunzi nyinyi.
Tunataka sasa division 1 ambayo ni target yetu iwe division 1 with a single digit. Tunaweza? Tunaweza. Na kila jambo ukitaka kuliweza linawezekana, si ndio Ndwika? Sawa? Twende kwenye single digit. Ukifeli sana kwenye single digit, basi uingie kwenye 2 digit. Lakini target yetu iwe kwenye single digit.
Kwa uongozi wa halmashauri na shule kunialika kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa matumizi wa jenereta ambayo imenunuliwa na wazazi, wazazi wapenda elimu, wazazi wanaojua umuhimu wa elimu, na hatimaye zoezi tumelikamilisha. Asanteni sana kwa kunialika. Pili, nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa shule kwa namna mlivyoandaa vijana. Kila tukio lililokuwa linafanyika hapa nimelipitia. Hakika Ndwika mnatisha.
Mko vizuri, mko vizuri, mko vizuri sana. Na nitaongeza bidii ya kuja kutembelea hapa mara kwa mara ili zile changamoto ambazo ziko kwenye uwezo wa wilaya tuweze kuzitatua na muendelee kusoma vizuri. Pili, nipongeze uongozi wa halmashauri kwa namna mlivyoliorganize hili tukio na namna mlivyopokea hiyo generator. Kwa hiyo nipongeze mkurugenzi, afisa elimu, muendelee na ubunifu wa namna hii. Pia nikushukuru Mzee Simba na wenzako kwa michango mlioitoa, michango ya dhati. Hakika naonyesha ni jinsi gani mmewathamini hawa vijana wetu. Wanunua generator ya kiasi hicho cha fedha si haba. Mngeweza kufanyia mambo mengine tu ya anasa na mambo yangeishia hapo na vijana wangeendelea kupata shida, lakini kwa kuthamini elimu na kwa kuthamini mtoto wa kike pamoja na watoto wengine wanaume kwa wanawake, mmeweza kujitoa na mkachangia, na hatimaye leo tumekusanyika hapa tunafurahia na kusherekea kuona kwamba sasa tumepata nyenzo ambayo itawezesha vijana wetu hawa kusoma usiku. Maana mchana Mwenyezi Mungu ameshatujalia mwanga wa kudumu, lakini usiku tumepata nyenzo nyingine.